Kuna baadhi pia mipira kiungo, unaona ni kwa jinsi gani pia Bacca aliweza pia kulisaidia lango letu kwa namna moja ama nyingine.
Unajua watu wanaotutazama sasa hizi hapa wanaweza wakaanza kujiuliza kwa nini Bacca, kwa nini Bacca?
Na kuna walinzi wengi.
Kuna watu wanne ambao wana form ile back four. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha ziada anakiofa kwenye timu ambacho mtu yoyote kwa jicho la kawaida anaweza akakiona. Achana na sisi ambao tunaongea labda kitaalamu zaidi. Ndio kitu ambacho kinawatofautisha. Bacca ni mara chache sana kuona anafanya mistakes. Aidha awe na mpira mguuni atoe pasi fupi, mara chache sana. Pasi zake nyingi sahihi. Kwenye matukio mengi anafanya kwa usahihi. That's why tunamuona na pia kila mechi anakuwa kwenye top performance. Ni miongoni mwa mabeki ambao kwenye mipambano ya 1v1, ile mipambano ya chini tunaita, mzuri sana.
Tackle.
Sana. Tackles za kutosha anaweza, anachukua mpira anapo very aggressive. Kuingia kumpiga mtu nge kidogo mradi awe na hofu naye ana uwezo. Kushinda mipambano ya juu nadhani ni miongoni mwa mabeki ambao sio Yanga tu, hata kwenye ligi msimu uliopita kushinda mipira ya juu ya kuruka juu yupo kwenye list ya hao walinzi. Kwa hiyo character hizo unaziona alivyo, sifa zake. Anakuja kucheza nyuma timu ya taifa ambayo mnakutana wachezaji wa timu tofauti tofauti, mnacheza, still ana perform vizuri. Kuna moment ambazo wakati mwingine inaweza ikatokea beki anaokoa goli kwa mpira kumgusa, yani blocking zinaitwa. Blocking ni mpira kabisa unaenda golini, kipa tayari ameshapotea, lakini anatokea beki anaua ile, ndio maana ya blocking.
na mguu
Unakuta zile pia kuna baadhi ya moments ameshazifanyaga. Kwa hiyo ana sifa hizo zote ambazo kwa mara nyingi ambavyo anapata nafasi ya kucheza huwa anatuonyesha. That's why tunamuongelea Bacca kwenye hiyo engo kwamba ukiachana na wale wengine wote, lakini kuna kitu cha ziada na anakisaidia, anakitoa kwenye timu yetu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.